بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع ya kafalatul yatim, na tulifikia قول المصنف حفظه الله تعالى قال: وقد عد النبي صلى الله عليه وسلم أكل مال اليتيم من السبع الموبقات. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja madhambi saba yenye kuangamiza, moja katika madhambi haya saba akataja kosa la kula mali ya yatima pasi na haki. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اجتنبوا السبع الموبقات. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jiepusheni na mambo saba au madhambi makubwa saba yanayoangamiza. Qalu ya Rasul Allah wama hunna? Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni mambo gani hayo saba au madhambi gani hayo saba yanayoangamiza? Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala shirku billah. Dhambi ya kwanza kabisa akataja ni dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ndiyo dhambi kubwa kabisa, ashirku billah. Wasihru, na uchawi. Na uchawi pia ni kufuru. So mtu hawezi kuwa mchawi mpaka mkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qatlu an-nafsi allati harrama Allah illa bilhaqqi, na kuiua nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuiua pasi na haki. Bimaana upo wakati hii nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuuawa itakuwa ni haki kuiua, lakini kabla ya hapo haram. Kama kwa mfano anayeua na yeye pia atauawa, kusudia kamuua mwenzake, hapo na yeye pia atalipizwa kisasi kwa kuuawa. Au ambaye tayari ashaingia katika ndoa kisha akafanya tendo ovu la zina, huyu atapigwa kwa mawe mpaka kufa kwake. Kadhalika anayewacha dini ya Uislamu akartadi, huyu pia huuawa. Lakini bila ya haki la, ni katika madhambi makubwa sana. Wa aklu riba, na kula riba pia ni katika madhambi makubwa. Wa aklu mali yatim, na kula mali ya yatima. Watawalli yawma az-zahfi, na kukimbia siku ya vita. Kukawa kuna vita baina ya waumini na kufar, watu waendelea kupambana, wewe wageuka wakimbia. Sababu hii yavunja moyo wa waumini katika hali kama hii. Kwa hivyo haifai, vile vita vikishaanza ndiyo upambane pale.
Usiondoke tena. Waqadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat, na kuwatuhumu uchafu wa zina wanawake waliojistiri na kujihifadhi na wako mbali kabisa na fikra ya uchafu wa zina, ukawasingizia kuwa wamezini, ni katika madhambi makubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea haddi qadhf. Muttafaqun alayhi. Wa qawluhu wa aklu riba, ذكر النبي صلى الله عليه وسلم الأكل لأنه أعم وجوه الانتفاع. Mtume صلى الله عليه وسلم hapa ametaja kula kwa sababu katika namna za kunufaika na pesa au na mali kikubwa zaidi ni jambo la kula, lakini haimaanishi kuwa ukichukua pesa za riba ukinunua nguo ukivaa wewe hujakula riba, bali wahesabika pia umekula riba. Ama ukachukua riba, ukachukua deni kwa njia ya riba, pia wewe wahesabika ni mlaji riba, kwa waingia katika hili. Mtume sallam ametaja kula kwa sababu ndio zaidi katika kunufaika watu na ile mali. Walaysa almuradu khusus alakli, wala hapa ikusudiwa kule kula kwenyewe, yani anunue chakula ale, la, bali manufaa yote anayopata katika riba haisabika amekula riba. Bal kullu isti'malati mali alyatim haramun, na kama hapa wa aklu mali alyatim, kwa njia yote ile unaotumia katika riba au kula mali ya yatima, kwa njia yote ile unaonufaika na mali ya yatima ni haramu. Illa ma fihi maslahatun lahu, isipokuwa kile ambacho ndani yake kuna maslaha kwa yule yatima, hapo utaruhusiwa kuitumia mali yake. Kama kwa mfano ukaifanyia biashara kwa ajili ya kuikuza ile mali. ولهذا قال تعالى في بني إسرائيل وأخذهم الربا وقد نهوا عنه ولم يقل وأكلهم. Allah hapa hakutaja kula riba, ametaja وأخذهم الربا, na kuchukua kwao. Wal akhdhu a'ammu min al-akli, na kule kuchukua kumeenea zaidi kuliko kula. Fa aklu riba maanahu akhdhuhu, kule kula riba kule maana yake ni kule kuchukua ile riba. Wasawaun ista'malahu fil akli au albina'i au almaskani au ghairi dhalika, awe atatumia ile mali kwa kula au kujenga au kuishi nayo au njia yote ile ya manfaa, aingia katika aya hii kuwa amekula riba au amekula mali ya yatima. Si lazima aitie mdomoni ingie tumboni. Nafikiri liko wazi. Kwa ukiambiwa kula mali ya yatima ni haramu, usifikirie ni chakula peke yake. Kwa njia yote ile utakaochukua mali ya yatima ukanufaika nayo wewe kwa haramu, basi itakuwa ni haramu. Nafikiri liko wazi. Walwajibu alihsanu ila alyatim, wajib ilikuwa ni kumfanyia wema yatima, li'annahu faqada abahu, sababu yatima amemkosa baba yake, wa atfahu, na kadhalika amekosa ule huruma yule baba yake. Baba yake hayuko, sababu na huruma kwa mtoto wake, ye ule huruma wa baba na upole wa baba ameukosa. Fayajibu ala almuslimina an yasuddu mahalla walidihi bilihsani ilayhi wa riayatihi. Kwa ilikuwa ni wajibu juu ya Waislamu wawe wataziba lile pengo la yeye kumkosa baba yake kwa kumfanyia wema yule yatima na kumfanyia ihsan na kumchunga yule yatima. Wa in kana lahu malun fayajibu an yuhafidha alayhi au an yuhafadha alayhi hatta yablugha ar-rushda. Na ikiwa ana mali ni wajib an yuhafadha alayhi, ihifadhiwe ile mali, ichungwe, hatta yablugha ar-rushda, mpaka atakapofika umri wa kuwa sasa hivi akili yake na yani yuweza kutasarraf katika ile mali yake kwa njia nzuri, apewe mali yake. Fayusallamu lahu malahu kamilan, kwa mali yake atapewa kamili, atampa ile mali yake kamili. Au fayusallamu lahu maluhu kamilan kama qala ta'ala wabtalu al-yatama hatta idha balaghu an-nikah, Na wajaribuni mayatima mpaka wafikapo umri wa kuoa, bimaana wakishafanya nini? Wakishabaleghe. So mtu akishabaleghe yuweza kuoa. Sivyo ilivyozoeka katika mujtamaa wetu, lakini mtu akibaleghe tayari ashafika umri kuwa yuwaweza kuoa. Ndio maana twahimizana sana mtu asichelewe sana na jambo la kuoa. Ni khairi adhim jiddan, kujikosesha katika maisha yake mambo mengi mazuri. Kwa hiyo ikiwa mtu ana uwezo katika umri huu mdogo aweza kuoa aoe, wala kuna shida yoyote, wala si la ajabu hilo kuwa mtu ameoa akiwa umri wake ni mdogo. Hajafanya kituko, bali amefanya lile ambalo ni la sawa. Na wazazi msikazie sana kwa watoto, haswa katika wakati ambao sisi twaishi, watu wamebadilika tabia zao na shahawati zimekuwa nyingi sana. Ni sahali sana kwa kijana kupotea. Kwa yule mzazi, ikiwa mtoto wako amekufuatia kukwambia mimi nataka kuoa, chunga sana. Ikiwa shafikia wakati uweza kukwambia mzazi yule mtoto kwamba mimi nataka kuoa, ujue hali yake si ya kuachwa tena bila ya kuoa. Kwa hivyo ikiwa mzazi anao uwezo, amuozeshe mtoto wake mapema. Na yatima kadhalika, hata idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushdan, kwa wajaribiwe. Kujaribiwa vipi? Kama kwa mfano mwambie njoo, kwa mfano nikikupa milioni 1 utaifanya nini? Wamjaribu. Ah, hiyo nikiipata hiyo nda zangu Dubai, nikodishe mahali hivi, ujue mpumbavu huyo. Huyo bado akili yake safi. Wala tu'tu sufahaa amwalakum, huyo ni safihi, bado mpumbavu, usimpe kitu. Milioni 1 kupata mfano, ah, wajua sijapanda ndege, nitapanda ndege naende Nairobi, nikirudi wewe paka ziishe. Ujue akili bado ndogo, hajaweza huyu kustahimili. Ukipata milioni 1 utakuwa mtakula nyama, mtakula kuku, bado. Lakini umwambia wewe ukipata milioni 1 utafanyia nini wewe mfano? Ah, mwambia kuna biashara fulani kadhaa nikifanya hiyo nitapata faida hivi. Sasa huyu waanza kumuona yuwajifahamu, yuelewa namna gani ya kuchunga mali. Kwa polepole yuanza kupewa nini? Majukumu mpaka azoee. Atapewa yale majukumu mpaka azoee. Fa in anastum minhum rushdan, mkiwaona ni waerevu, yani sasa hivi washaanza kujifahamu, fadfa'u ilayhim amwalahum, mkiwaona sasa washakuwa ni waerevu, basi wapeni mali yao. Mfikiri mmenielewa hapa nazungumza nini? Kwa wamjaribu mwanzo, muangalie, je, yuwaweza? Ukamwona kuwa yule mtoto ni mtoto amekomaa, yuwaweza kuiangalia mali yake, basi polepole aregeshewa ile mali yake ambayo ulikuwa umeizuia na kumuhifadhia, wamrejeshea mwenyewe. Allah asema wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Na hii ni onyo, wala msiile kwa fujo na pupa, kwa kuwa watakuja kuwa watu wazima, ukawa waila haraka haraka iishe ile mali ya yatima, waila haraka haraka iishe, ili akishakuwa mkubwa hakuna kitu, ikawa mtu amefanyia tamaa na ile mali ya yatima. La, Allah amekataza hilo. Wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Na basi waman kana ghaniyan falyasta'fif. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia una uwezo, wewe ni tajiri, basi jizuilie na mali ya yatima, sababu huna haja nayo. Wewe unayo mali ya kukutosheleza wewe pengine na kumtosheleza yule yatima aliyoko chini yako. Hakuna haja ya kutumia mali ya yatima. Lakini Allah akasema waman kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Lakini upande wa pili sasa, yule ambaye ni fakiri basi na ale kwa kadri ya ada tu iliyozoeleka. Bimaana amlee yule yatima na yeye mwenyewe ni maskini, hana hata cha kumtosheleza yeye nafsi yake. Katika hali kama hii, sheria imempa ruhusa ya kutumia mali ya nani? Ya yatima, kwa sababu yuko na yeye. Kwa hivyo wala pamoja, waishi pamoja, haina shida yote, lakini bil ma'ruf.
Usiwe wewe kama nilivyotaja juzi nilitaja, isiwe wewe umezoea pengine wala sima na papa, sasa umpata yatima na mali, basi jamaa kila siku achoma nyama tu, leo mguu, kesho kuku, kesho kutwa samaki wa jodari, kesho kutwa yani wala kwa starehe. La la la, bil ma'ruf, si kukimbilia katika kuimaliza mali ya nani, mali ya yatima. Kwa hiyo ule kwa mpangilio, umepewa ruhusa kisheria ukiwa ni maskini. Ila an qala ta'ala, Allah paka kafikia kusema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman inma yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Na hii aya tuliwahi kueleza huko nyuma. لأن اليتيم ضعيف لا يستطيع أن يدافع عن ماله. Na hii ni kwa sababu yatima ni dhaifu, hawezi kuitetea mali yake, mtoto mdogo dhaifu. فإذا تسلط عليه ظالم وأكله فهذا من أعظم الظلم. Ikiwa atamsaliti mtu dhalim, atamsaliti yule yatima akala ile mali yake, hii ni katika dhulma kubwa. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول صلى الله عليه وسلم اللهم إني أحرج حق الضعيفين اليتيم والمرأة. Sababu hawa wawili ni madhaifu sana, na ndiyo maana ikawa kutumia au kuwadhulumu hao ili adhabu yake ni kali sana. Yatima na mwanamke. So mwanamke hana nguvu za kuweza kujitetea. Kwa hiyo ukaenda ukamuoa binti ya watu kaanza kumdhulumu, ujue una maapizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumdhulumu yule mwanamke. Chunga sana. Sio ukamwona mdhaifu basi ndio ukachukua ndio nafasi ya kufanya nini, ya kumdhulumu. Au yatima, kwa kuwa umeona ni mtoto mdogo ile. Kuna watu wallahi mambo yafanyika katika mujtamaa wetu ya ajabu sana. Yaani waweza kumwona mtu apapia katika kumchukua yule yatima, kumbe ana mipango mikubwa ameyaweka. Mtoto akishakuwa mkubwa sasa yujielewa, ambaye wajua kama babako alikuwa yuamiliki kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, akienda kuulizia kama ni ardhi majina yashabadilishwa, kama ni nyumba majina yashabadilishwa, bwana mkubwa aliyemlea ndio amebeba kila kitu. Na si ajabu akija kudai chake akaambiwa, kwani ulikuwa walelewa bure wewe? Yale yote weza kunilipa wewe, uliambiwa mchukue tangu na mwanzo wewe. Ungemwacha mtu mwingine mwadilifu amchukue yule mtoto amlee, si kumdhulumu yule mtoto mali ambayo ni yake na astahiki. Lidha naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man kana dha'ifan an yali mal al-yatim. Sababu hiyo Mtume sallam ameonya sana mtu yoyote ambaye ni dhaifu, yani bimaana ajiogopea nafsi yake, si mwadilifu, hawezi kufanya uadilifu, ana tamaa tamaa hivi, bora kwako achana na yatima, utajiingiza kwenye dhambi bure tu. Kama wewe una udhaifu katika usimamizi, usimsimamie yatima, wachie watu wengine wasimamie. عن أبي ذر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا أبا ذر، تمسمى بأبو ذر، يا أبا ذر إني أراك ضعيفا، mimi nakuona wewe ni mtu dhaifu. Na Aba Dharr udhaifu wake ni kuwa alikuwa ni zahid, la yuridu shay'an min ad-dunya, kiasi cha kuwa yeye alikuwa haweki chochote katika mali eti kesho nitatumia, na alikuwa maskini radiyallahu anhu arda. La yuridu shay'an min ad-dunya abadan, hana haja na dunia kabisa. Katika masahaba azhad min azhad as-sahaba radiyallahu anhu arda. Na pia mtu kama huyo aweza kuwa dhaifu katika hilo, sababu sasa yule yatima ana mali, yeye mwenyewe hajui kutasarraf katika mali, hana haja nayo ile mali aslan. Mtume sana anambia inni araka dhaifan wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, mimi nakuona wewe dhaifu na nakupendelea kile ninachojipendelea nafsi yangu. La ta'ammaranna ala ithnaini, usiwe amiri hata juu ya watu wawili, usikubali uongozi hata juu ya watu wawili, bakia hivyo hivyo tu mtu wa kawaida.
Wala tawallayanna mala yatimin, wala usisimamie mali ya yatima, huwezi wewe, achana nayo. Kwa si jambo dogo hili. Hebu fikiria ikiwa huyu sahaba aambiwa maneno haya. Kuna watu hawamo katika msimamo yao upande wa dini, hawamo na wataka uongozi. Hayumo mtu, wewe wataka kujibebesha mzigo mkubwa mbele ya Allah. Ama wafurahi kitu, mheshimiwa njoo, mheshimiwa njoo, huwa raha hapa. Lakini kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi kuna masuhulia utatamani lau kama ungelikuwa ni mtu uko jangwani hakuna anayekujua. Siku ile utakaposimama mbele ya Allah, wale wote ambao walikuwa chini yako dhidi yako, kwa kuwa imma ulikula mali ya umma ama kuna jambo la umma hukulisimamia kisawasawa, ni nani aliyekwambia utafute ule uongozi? Utakwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa duniani mtu aweza kuona raha, na wengi katika hao utawakuta hana habari na akhira. Hata akhira ajari kule kuna nini, hana habari. Lakini kuna masala makubwa ya mngojea kule, maswali makubwa sana. Na ndio maana huambia usimuonee wivu kiongozi kwa uongozi wake, muonee huruma na umuombee Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kuwa mwadilifu. Usitamani uongozi. Kheri kwako kubakia mtu wa kawaida tu, uende na hesabu yako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe una yako ya kungoja. Wewe ni msimamizi wa nyumba yako, wa mas'ulun, utaulizwa mbele ya Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati, nyote nyinyi ni wachungaji na mtaulizwa kile mlichokichunga chini yenu. Sasa angalia wewe, ikiwa wewe kwenye nyumba yako ni una masuhulia na utaulizwa kesho mbele ya Allah juu ya kile ulichokichunga chini yako, bimaana kila kile unachokichunga kikiwa kikubwa zaidi na masuhulia pia ni makubwa zaidi. Sasa uonaje wewe masuhulia yako ni umma wa watu kadha wa kadha, maelfu ya watu wako chini yako, una maswali makubwa kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam. قال وإنما نهاه عن ذلك لما رأى من ضعفه، وهو صلى الله عليه وسلم يحب هذا لكل ضعيف ألا يلي مال اليتيم حتى لا يعرضه للخسارة والضياع. Na hapa Mtume sallama amemkataza jambo la kusimamia mali ya yatima alipoona udhaifu wake. Na yeye Mtume sallama hili ampendelea kila dhaifu asisimamie mali ya yatima, isije akaitia kwenye hasara ikapotea ile mali ya yatima. Hadha wala dhaira ala al-insani an yulada yatiman wa yansha yatiman. Hili jambo muhimu sana lifahamike. Haina neno kuwa mtu amezaliwa yeye ni yatima akakulia kuwa ni yatima, hana kosa wala hili halija kuwa ni sababu ya yeye kuwa na upungufu wa aina yoyote. Bal qad yuladu yatiman wa yakburu adhiman, aweza kuzaliwa mtu ni yatima lakini akawa mkubwa, akawa mtu adhimu mwenye kuheshimiwa katika mujtamaa. Fayakunu min afdali ibadillah wa atqahum wa ahsanuhum qiyaman bi ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni miongoni mwa bora katika waja wa Allah wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Wa ahsanihim qiyaman bi ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala, na mbora wao katika kusimamia jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. ويكفي شاهدا لذلك أن سيد ولد آدم صلوات الله وسلامه عليه وإمام المتقين وقدوة عباد الله ولد يتيما. Yatosheleza kuwa bwana wa viumbe wote, mbora katika watoto wa Adam alayhi salatu wassalam, kiongozi wa wachamungu ambaye ndiyo kiigizo chema kwa waja wa Allah, amezaliwa akiwa ni yatima. Mtume Muhammad sallallahu alayhi salatu wassalam azaliwa yatima.
Yani baba yake afa kabla ya yeye kuzaliwa. Kwa azaliwa kuiona hii dunia akiwa ni yatima. Mata abuhu wa huwa hamlun fi batni ummihi. Baba yake Mtume sallama afa akiwa Mtume sallama yuko katika tumbo la mama yake alayhi salatu wassalam. Wakafalahu jadduhu Abdul Muttalib ila sinni thamina. Babu yake Abdul Muttalib akamlea na kumsimamia mpaka alipofika umri wa miaka 8. Thumma mata ba'da sinni thamina wakafalahu ammuhu Abu Talib fanashaa alayhi salatu wassalam yatiman. Alipofika miaka 8 babu yake afariki, ammi yake amchukua amlea. Kwa hivyo alikulia Mtume salama akiwa yatima. Qala ta'ala alam yajidka yatiman faawa. Kwa alikuwa ni yatima, Allah subhanahu wa ta'ala kampa makazi. ولعل من الحكمة في كونه صلى الله عليه وسلم يتيما أن يعرف أو أن يعرف قدر اليتامى، أن يعرف قدر اليتامى. Na huenda ikawa katika hikma Mtume sallama kukulia akiwa yatima ajue kadri ya nini ya yule yatima. Wayuna bihuquqihim wa islahi shu'unihim, nawe yatashughulikia haki zao na kutengeneza mambo yao. Waqad yudhannu anna al-yutma naqsun fi haqqi al-mar'i, na huenda watu wakadhania kuwa ule uyatima ni upungufu kwa mtu. Falamma sara Muhammadun alayhi salatu wassalam nabiyan wa rasulan kana dhalika taghyiran lihadha almafhum. Alipokuwa Mtume sallam sasa amepewa utume, bali ni mbora katika mitume wa Allah, ikawa imebadilisha mafuhumu kama haya ya makosa. Kwa mtu kukulia yatima haimaanishi kuwa ni upungufu kwake. وقد وجد في الأمة عظماء وأكابر في العلم والصلاح والنفع العام للأمة نشأوا أيتاما. Na katika huu umma pamepita watu wakubwa bana katika ilmu, katika wema, walionufaisha manufaa yaliyoenea umma, ambao walikulia wakiwa ni mayatima. وهذا فيه تنبيه لمن يقوم على رعاية يتيم ويحسن تأديبه وتربيته، فما يدريك قد يكون إماما من أئمة المسلمين. Hapa kuna tanbih kwa yule anayesimamia jambo la kumchunga yatima na kumfanyia wema na kumfundisha adabu na kumlea. Wajuaje kesho aweza kuwa huyo kijana unayemlea ni imam katika aima wa Uislamu anayetambulika katika ilmu, au min khiyari almuttaqin wa afadhil ibadillah, au akawa ni katika wabora wenye kumcha Allah, katika wabora katika waja wa Allah. Fayuktabu laka ajru tarbiyatihi wa islahi wa ta'dibi, ukaandikiwa wewe ajri ya kumlea yule mtoto na kumfundisha adabu. Kisha hapa akatoa mifano ya aima katika Uislamu ambao walikulia katika hali kama hiyo. فهذا الإمام أحمد والإمام الشافعي والأوزاعي والبخاري رحمهم الله وغيرهم كثير نشأوا أيتاما وما ضرهم يتمهم لا في نشأتهم ولا في عاقبة أمرهم. تزام الإمام أحمد amekulia yatima, الإمام الشافعي، الإمام الأوزاعي، الإمام البخاري na wengineo rahimahumullah ta'ala, wengi walikulia wakiwa ni mayatima, wala ule uyatima wao haukuwadhuru wao katika kukulia kwao wala katika mwisho wa jambo lao, bali leo katika umma wakumbukwa na ni watu ambao wamekulia kuwa ni mayatima. ذكر ابن الجوزي في مناقب الإمام أحمد عن أبي سراج بن خزيمة وهو ممن كان مع أحمد في الكتاب. كتاب ni sehemu ambazo walikuwa wakisomeshwa watoto Quran mwanzo wakipitia hapo. Salaf walikuwa mwanzo kabla ya kwenda kutafuta ilmu wahifadhishwa Quran. Na wewe nenda kasome tarajum za ulama, sijui kama utapata, njoo niletee faida. Huwezi kupata imam min a'immati almuslimin la yahfadhu alquran, haiwezekani. Nenda katafute.
Mimi sijui mwanachuoni mkubwa anayekumbukwa katika tarehe ya Uislamu la yahfadhu al-Quran. Nenda kaangalia hata katika hii asr, ukiangalia Sheikh Ibn Baz ni hafidh al-Quran, Sheikh Al-Albani hafidh al-Quran, Ibn Uthaymeen hafidh al-Quran. Nenda kaangalia, kaulize, utapata wote hawa aima wamehifadhi Quran. Na huko nyuma wakati wa salaf ndio kabisa. Sababu kitu cha kwanza kabisa talib ilm atakana awe nacho mwanzo ni awe na inaya ya kuhifadhi Quran yote, kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas. Sababu ndio aslul ilm, Quran ndio aslul ilm. Tuacheni hizi kelele za huku kwetu, kuna kelele huku kwetu nyingi. Waweza kumwona mtu apiga kelele atajuzu amma hajahifadhi, piga kelele atajuzu tabaraka hajahifadhi. Yani ile akal shay angalau, yani kwa imamu aweza kuswalisha. Kuna watu waswalisha, watu wamehifadhi mashallah zile sura kwa kuwasikiliza wao kila siku sura. Haifadhi na siseme ni wajibu kuhifadhi Quran, lakini maadamu umejiweka wewe kuwa ni talib ilm, watafuta ilmu, kitu cha kwanza mwanzo anza na inaya na Quran, sababu ni upungufu mkubwa uwe talib ilm hujui kuisoma Quran. Wallahi aib. Waweza kumwona mtu atoa mawaidha akisoma aya iwe ikwaruza kwaruza na iwe iangalia bwana, si kwa hifdhi, kwa kuangalia, na iwe ikosea kosea, ama herufi hajui kuzitamka na iwasoma Quran. La, mwanzo kabisa kitu cha kwanza hawa aima walikuwa wakifanya nini? Wakianza na kwenda katika hizi sehemu za kuhifadhi Qur'ani mwanzo. Na akija katika majlis ya hadith, mwanzo alikuwa akiulizwa yule mwanafunzi, hal qara'ta al-Quran? Qara'ta al-Quran maana yake si ujisoma tu, ushahifadhi Qur'ani yote? La, nenda kahifadhi Quran. Hapa wakai isipokuwa hafadha, ndio kaa hapo hifadhi. Ushahifadhi Quran, njoo hapo keti utlub al-hadith. Lakini mwanzo ni Quran, na haiingii kwenye akili timamu kwa mtu atafute ilmu al-hadith wakati Quran yenyewe hajahifadhi, ambao ndio aslu al-usul katika ilmu al-Quran. Nasema hili yani ni jambo ambalo limeenea zaidi kwa aimmatul Islam, walikuwa ni hafadhatu kitabillah, na haimaanishi kuwa ni wajibu kwa kuhifadhi Quran, la, lakini maadamu ni talib ilm, jiwekee kuwa mimi maadamu ni talib ilm acha nihifadhi Quran. Mwanzo hifadhi Quran yote, mwanzo mpaka mwisho uihifadhi. Sikiliza hapa, Siraj ibn Khuzaima sema anna walidahu Khuzaima kana yu'jabu min adabi Ahmad, alikuwa akifurahishwa sana na adabu ya Imam Ahmad wa husni tariqatihi, na njia yake nzuri, adabu alikuwa nayo. Wayaqulu, kisha akisema hivi, ana unfiqu ala waladi wa atihim bilmuaddibin ala an yataaddabu fama arahum yuflihun. Sema mimi nawalipa walimu kwa ajili ya watoto wangu waje kuwafundisha adabu, lakini siwaoni wakifaulu. Wa hadha Ahmad ibn Hanbal ghulamun yatimun unzur kayfa yakhruj waja'ala yu'jab. Lakini angalia huyu kijana mdogo yatima Ahmad ibn Hanbal, mwangalie vile anavyotoka, anavyotembea, anavyozungumza, ana adabu kabisa, na alikuwa yatima. Qala al-Humaydi sami'tu ash-Shafi'i rahimahullah yaqul, sikiliza maneno Al-Imam ash-Shafi'i yasema, kuntu yatiman fi hijri ummi, walikuwa yatima akilelewa na mama yake. Walam yakun laha ma tu'tini lilmuallim, lakini mama yangu alikuwa hana karo ya kunilipia kwa mwalimu anayenifundisha, ana hana uwezo wa kumlipa yule mwalimu. وكان المعلم قد رضي مني أن أقوم على الصبيان إذا غاب وأخفف عنه, lakini mwalimu wangu aliniridhia mimi nsilipe kwa kuwa mimi namsimamia wale watoto pale wenzangu akiwa yeye hayuko. Kwa hivyo namkhafifishia kazi yake, namfanyia wepesi kazi yake, akanikubalia mimi kusoma. وقال المزني تلميذ الشافعي رحمه الله سمعت الشافعي رحمه الله يقول، امسكي الإمام الشافعي رحمه الله كسيما حفظت القرآن وأنا ابن 7 سنين، Nimeihifadhi Qur'ani yote nikiwa umri wa miaka 7. Na wala si kubwa hili. Sasa hivi pia wako watoto wengi tu wamehifadhi Qur'ani na umri wa miaka 7 kiwa wadogo tu. Shida kwetu si kuwa umehifadhi Qur'an, shida ni baada ya hapo. Wao walikuwa na aima katika zama zao, baada ya yeye kuhifadhi Qur'an aingia katika kuhifadhi sunna ya Mtume sallam. Sikiliza hapa asema nini? Qala wa hafidhtu al-Muwatta wa ana ibn 10, na nimehifadhi Muwatta ya Imam Malik yote nikiwa na umri wa miaka 10. Leo ukizungumza kuhusu kuhifadhi al-40 an-Nawawiyya, kuna watu wafungua mdomo, 40 an-Nawawiyya, baba zima, 40 an-Nawawiyya wafungua mdomo. Kuna watu wamo tu, watu wenda na yeye wenda tu, hatikisiki katika moyo wake akiona wenzake wasonga mbele, yeye yuko nyuma, wala habari hana. Watu waweza kuhifadhi kwa 40 an-Nawawiyya, lakini mwambie kuna kula huyo, utafurahi. Akiambiwa sinia mbili, hiyo mara moja tu, kama kusukuma mlevi, mimi namaliza hiyo. 40 an-Nawawiyya waiweza? Hadithi chache tu hizo, tihani kweli kweli baadhi ya watu. Narejea tena, wacheni kelele za watu wa Mombasa, sisi tupigiwa kelele nyingi, achaneni nao, wapige kelele mpaka wachoke. Lakini unahifadhi hadithi ngapi katika kifua chako baada ya Qur'ani? Kijana mdogo huyo Imam Shafi'i rahimahullah, miaka 10, Muwatta iko kwenye kifua chake. Mpaka Imam Malik alimwangalia, hajasema hapa nihifadhi kwa siku ngapi eh? Hilo ndo litakushtua zaidi. Kusema amehifadhi Muwatta akiwa na umri wa miaka 10 ni masala mengine. Kuna kuwa amehifadhi Muwatta kwa siku ngapi? Sasa nenda kaangalie ni siku ngapi anahifadhi, hilo litakushangaza zaidi. Ikiwa mtu siku mbili tuweza kuhifadhi Muwatta yote, ama siku moja tuhifadhi Muwatta yote mwanzo mpaka mwisho, sasa hilo ndio la ajabu zaidi. Sikwambii wewe ushafikia huko. Wallahi tilka ummatun qad khalat. Allah alikuwa amewachagua hawa watu. Subhanallah. Yani wewe waweza kusikia habari ukashindwa, huyu alikuwa binadamu ama nini? Kile kichwa chake kilikuwa vipi kikinasa namna hii? Lakini watu wampita katika huu umma. Na mtu asiseme kuwa leo haiwezekani. Wamakana ata'u rabbika mahdhura. Ukijishughulisha kikweli kwa moyo wako, ukawa na ikhlas, ukawa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi Allah atakufungulia. Kwa nani alisema baada ya maimamu kama wakutakuja mfano wa Sheikh ulislam Ibn Taymiyyah rahimahullah, huko karne ya 7 karne ya 8 yuaja Sheikh ulislam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na huyu kiumbe mwingine wa ajabu. Ukienda ukisoma tarehe yake na tarjama yake, ni kiumbe cha ajabu kabisa, mpaka utashangaa wewe katika ilmu na namna alivyokuwa amehifadhi ilmu. Sasa usishangae na yeye, shangaa na maadui zake waliompiga vita. Alikuwa wakae chini wasome kwake wafaidike, mwang'ang'ana tu, mwang'ang'ana. Ndio mlivyo, kumbe wako mpaka leo wamo tu. Mtu hayumo lakini ang'ang'ana tu, apigana haki na watu wa haki, na yuwajua wazi hayumo. Ukapita wakati wake akaondoka duniani, tukawaangalia wale waliomfanyia upinzani hatuwajui nani, lakini twasikia katika kila kikao mpaka leo toka qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na waambia ni kiumbe cha ajabu, kwa sababu hakuna maudhu utaizungumzia wewe isipokuwa ukienda katika majmua al-fatawa utapata maneno yafungamana ile maudhu unazungumza. Wallahi mimi nashangaa, nenda katika maudhu yoyote unazungumza utaona qala wa qala Sheikhul Islam Taymiyyah kadha wa kadha. Sasa kiumbe gani huyu? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia hawa watu wamepita katika hii tarehe ya Uislamu. Hawa watu wamepita rijal ambao walikuwa na ikhlas, nahsibuhum wallahu hasibuhum. Kwa Al-Muzani amtaja Imam Shafi'i kwa namna hiyo.
Sheikh amalizia na kusema wa hadha al-imam al-jalil Ibn Baz rahimahullah nashaa yatiman. Pengine waweza kusema hao walikuwa mbali huko, ingawa wengi wenu Sheikh Ibn Baz akifa hamjazaliwa mloko hapa, lakini nakumbuka vizuri akifa Sheikh Ibn Baz rahimahullah mwaka 1999 Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala kufariki. Ni juzi tu, miaka 23 iliyopita, sio? Kwa kuna watu wengi walimuasir, bali mpaka leo wako watu hai ambao wamesoma chini ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, wako watu wengi, na wengine leo ni maulama kama Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali na wengineo katika ulama, Sheikh Al-Fauzan ambao wako hai leo walisoma chini ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Kwa hivyo Sheikh Ibn Baz ni muasir, nashaa yatiman. Huyu naye pia amekulia akiwa ni yatima. Ha, lingine ndipi? Wafaqada basarahu qabla bulughi al-20, akiwa na miaka 18 19 akapoteza macho, akawa kipofu. Sheikh bin Baz amezaliwa yuwaona, akakulia, alipofika miaka 18 19, kabla ya kufika miaka 20 akapoteza macho, akawa kipofu. Allah subhanahu wa ta'ala akampa badala yake hifadhi ya ajabu, hifdh. Do wewe ukisikia Sheikh bin Baz azungumza ujue haoni yule, azungumza kwa hifadhi yake. Ila ajabu eh? Nenda kasome tarjama Sheikh bin Baz na namna alivyokuwa kinasa sauti za watu. Baada ya miaka waja, salamu alaykum, wa alaykum salam, fulani watoka, mbona siku nyingi hatuonani? Miaka 20 hamjaonana. Unkumbuka vipi wewe? Yeye Sheikh Ibn Baz rahimahullah katika hifadhi ambayo Allah amempa, na vipofu wengi wa namna hiyo, akiamkua mtu hivi akimshika mkono hivi, wewe nani fulani, njoo baada ya miaka, umwamkue hivi atakwambia fulani wewe mkuja, kuhisi tu ajua huyu fulani mkuja. Raisu hay'ati kibari ulama, yeye ndo rais, kipofu bwana. Na sasa hivi Sheikh Abdul Aziz Al Sheikh mufti am wa mamlaka pia ni kipofu, na hilo halikuwa dhuru. Tunketi sisi na macho yetu hivi mawili, hadithi 5 kwa siku mtu ahifadhi, kutoa macho tu hivi, mchezo mwingi kweli kweli. Alafu kuna lingine ambalo siku hizi liko sana, utaliona qafz qafz, yani mtu hajahifadhi 40 na wewe asharuka na hifadhi Riyadhus Salihin bana, wewe hajamaliza vizuri Riyadhus Salihin anashika Sahih Muslim, hifadhi Muslim hivi. Kule kwetu majengo tu bangu bangu, hiyo bangu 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 bangu, yani bangu bangu, zezeta Kitanzania mumita hivyo, sio? Kuna mazezeta wa ilmu, yani yeye ataka siku mbili tatu tu ashafika, yeye ashafika. Ilmu haiendi hivyo, taratibu. Kiangalia hawa aima kule walikotoka mpaka walipofikia, subhanallah, taratibu tu, si kujirukia rukia huku na kule, pole pole tu mpaka ukafika pale alipofikia. Sasa nenda kasome tarajum. Wallahi hizi tarajum za ulama za kupa moyo sana katika kutafuta ilmu na kujiona kuwa bado wahitaji sana kutafuta ilmu, ukiwaangalia hawa aima na pale walipofikia. Qala وهذا الإمام الجليل ابن باز رحمه الله نشأ يتيما وفقد بصره قبل بلوغ العشرين، وهو من هو رحمه الله تعالى في الإمامة والفضل. تزام شيخ بن باز إمام عصره، عنده إمام عصره رحمة الله تعالى عليه. Watu wamtambua katika ilmu, kama humjui nenda kamsikilize. Kuna watu wengine wakisikiliza taka wasikie saja na nini na mapambo mapambo katika yale maneno, nenda kamsikilize umzee, haswa katika vipindi vya Fatawa Nur ala Darb, utajua watu wamesoma. Lile swali likiulizwa, jaribu kufikiria jawabu wewe, kisha usikie jawabu lake. Ikishaulizwa swali waweza kuweka pause pale, Kisha useme hili pengine jawabu lake litakuwa ndio ama litakuwa la, kisha washa sikiliza, usikie hiyo ilmu. Na huyo anayezungumza ujue ni kipofu, haoni. Na Sheikh Abdullah ibn Humaid rahimahullah ta'ala kadhalika qarinu Sheikh bin Baz rahimahullah. Na huyu ukimzungumza visa vingine, na alikuwa qadhi, ni qadhi ameingia katika qadha sinin rahmatullahi alayhi, na alikuwa mwerevu kuliko wale wenye kuona. Subhana rabbaka. Ulama, alikuwa ni mufti wakati wa haji ala almadhahib alarbaa. Yani akija mtu akisema mimi Hanafi, atakwambia fatwa kulingana na madhhabi ya Hanafi yasema hivi na hivi, lakini usawa ni hivi na hivi. Mimi Shafi'i, madhehebu yote manne, rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo haidhuru mtu kuwa ni yatima ama labda alikulia akiwa kipofu, hiyo haidhuru wala haiwi sababu ya kumshukisha hadhi yake. Nimewarefushia kwa sababu nilikuwa nataka kumaliza hapo kilichobakia, na mazungumzo pia ya mwisho ni muhimu katika kuamsha ile raghba katika kutafuta ilmu, kufanya bidii katika kutafuta ilmu. Wallahu almusta'an. Na hapa ndio mwisho wa maudhui yetu hii biidhnillah ta'ala. Tukija tena tuzungumzia huququ al-ummal, haki za wafanyikazi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.